Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Moja kati ya taarifa ambayo imekuwepo wiki hii ni kuhusiana na mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema kushikiliwa na jeshi la polisi wilayani Hai kwa kile kilichoelezwa na mkuu wa wilaya ile Mheshimiwa Sabaya kwamba ni kufanya siasa chafu katika wilaya ya Hai. Sasa mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema kupitia Chadema amesimulia kilichomtokea wilayani Hai hadi kukamatwa na polisi, akibainisha kuwa hahitaji kibali kwenda eneo lolote nchini. Lema anaenda mbali na kudai aligoma gari yake kupekuliwa na polisi akihofia kubambikizwa kesi hadi mkuu wa upelelezi mkoa RCO wa Kilimanjaro Doto Mdoe alipofika kituoni. Lema na mwenyekiti wa halmashauri ya Hai Hilga Mchomvu walikamatwa juzi hivi kwa amri ya mkuu wa wilaya hiyo Lengai Ole Sabaya aliyemtuhumu kufanya vikao vya siri ili kuibua taharuki kwa wananchi. Sasa Lema anasema alikamatwa alipofikishwa kituoni mkuu wa upelelezi wa wilaya Hai OCD Lwewe Mpina alimuhoji sababu za kuingia Hai bila kibali chake. Nilikwenda mwenyewe baada ya kuambiwa anatafutwa baada ya Hilga kukamatwa. Nilipofika nikaingia kwa OCD na kujitambulisha, akaniambia kaa chini, alidai Lema na kuongeza, nilimwambia siwezi kukaa chini, nikamwambia anieleze kosa langu, akasisitiza nikae chini, nikamwambia sio kukaa chini tu, nikalala kwa tumbo, akaniweka mahabusu. Baada ya muda kupita akaniita akanioji kwa nini nimekuja Hai bila kibali chake. Nikamwambia mimi ni Mtanzania, sihitaji passport, hati ya kusafiria kwenda eneo lolote la Tanzania, anasema. Anasema katika majibizano hayo alilazimika kutumia lugha ya kuudhi dhidi ya OCD kwa kuwa alimuona kama polisi asielewa majukumu yake. Baada ya RCO kuja aliuliza kosa la Lema ni nini, akaendelea kusisitiza nimekuja Hai bila kibali chake. Baadaye ikaonekana si kosa, nikahojiwa kwa kumtukana OCD. Alikanusha madai ya Sabaya kuwa walifanya kusanyiko lisilo halali na kwamba alikwenda kufuatilia tukio la katibu mwenezi wa Hai Humphrey Swai kutekwa na wasiojulikana. Walimteka wakalazimisha asome waraka kuwa Chadema Hai wao watashiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Hiyo ndiyo ilileta kama mjumbe wa kamati kuu, anasema Lema. Amesema baada ya katibu huyo kurekodiwa na mmoja wa waandishi wa TV za mitandaoni, video ilirushwa YouTube lakini iliondolewa kwa kuomba radhi. Sasa juzi Sabaya alieleza sababu za kuamuru Lema na Hilga wakamatwe kuwa ni kutokana na kuingia Hai na kufanya mikusanyiko isiyo halali kwa lengo la kuzusha taharuki kwa wananchi. Tumemkamata mwenyekiti na wengine wawili, lakini Lema alifanikiwa kutoroka kupitia mlango wa nyuma na kutelekeza gari lake aina ya Toyota Land Cruiser, anasema Sabaya na kuongeza, kitendo cha Lema kutoka Arusha kuja Hai kufanya vikao vya siri si ni sawa na kuvuka mstari mwekundu. Hili hatuwezi kulivumilia, na mtaka Lema ajisalimishe mwenyewe polisi.
Lema na kikundi chake wamekuja wamefanya mkutano wa ndani wakitaka kushawishi watu kuhusu serikali za mitaa na mambo yao ya chaguzi, na wamefanya mkutano huo saa 6, kuanzia saa 6 walianza saa 6 kamili kuelekea saa 6:40 ndo polisi walifika, na nia yao ilikuwa ni kuzunguka na kufika kuanza kuwashawishi watu kuhusu chaguzi za serikali za mitaa na siasa zingine. Kwa hiyo kwa sababu kulikuwa na utulivu na kuna vyama vingi ambavyo vinaendelea na uchaguzi wa serikali za mitaa, hatuwezi kukaa tukasubiri tukasikiliza kelele ya chama kimoja tu au watu wa aina moja wakiongea au wakiongelea watu wengine. Kwa kifupi, huyo mtu amekamatwa muda huo, na tungetaka tu kumuonyesha kwa kifupi kwamba hapa wilaya ya Hai, sio salama kabisa kwa watu wahalifu wenye kufanya siasa za kihalifu za namna hiyo, ambapo watu hawatulii saa zote tunawaza siasa, wakati kiuhalisia watu wanatafuta maendeleo na kutatua shida za watu wao. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, ni kazi yangu ni kusimamia, na vyombo vya dola vimeingia kazini na kuhakikisha kwamba yuko mbaroni na hatua itakayofuata, kwa sababu hayo yalikuwa yanapelekea kuhatarisha usalama wa wilaya ya Hai na wananchi kuwaletea taharuki isiyokuwa na maana na msingi wote. Maana yake tutaangalia sheria inasemaje na hatua zingine za kisheria na zitafuata. Lema sio mbunge wa Hai. Lema hana nafasi yoyote Kwenye hili jimbo la Hai. Wala wananchi wa Hai hawajui Lema ni kama ni kiongozi wao. Yeye anakutana na viongozi wenzake wa Chadema hapa. Yeye amepanga kukutana na viongozi wa Chadema na kutembelea kwenye kata zingine kwa taarifa za uhakika. Na ndio maana hata polisi walipofika pale, yeye kwa kujua alichokuwa anakipanga hakujisalimisha. Maanake aliruka ukuta wa upande wa nyuma akakimbia na gari yake ikatelekezwa pale. Wakamkamata baada ya muda. Sasa ingekuwa mwenyewe kama anajua anachokifanya sio sahihi, alikuwa hana sababu ya kukimbia. Sasa anachokuja kuzungumza huko ili waende kuongea na wananchi ni kitu gani? Kwa sababu yeye angeenda kuongea na wananchi wa Arusha kuhusu kero za wananchi wao, matatizo yao na namna ya kuwaondolea ukali wa maisha. Lakini hatuwezi kuwa siasa, hatuwezi kuzungumza usiku na mchana, kila siku tunazungumzia siasa, siasa, siasa. Wananchi hawatakula siasa hawa. That is total nonsense. Tuna entertain vitu vya ovyo katika nchi hii. Ndio maana tunasema tunamfundisha kwa vitendo kwamba walimchagua ili akatatue shida zao, na shida zao haziko Hai, ziko Arusha, waende kuhangaika na shida za wananchi huko Arusha.
Muda mfupi baada ya Sabaya kutoa kauli hiyo, Lema aliandika katika ukurasa wake wa Twitter kuwa amesikia anatafutwa na polisi na anakwenda mwenyewe kituo cha polisi cha Hai. Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Salum Hamadun alipoulizwa anasema hakuwa na taarifa hizo. Vile vile katika mitandao mbalimbali ya kijamii kumekuwa na taarifa ambayo inaonyesha majibizano kati ya Godbless Lema na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Hai Sabaya. Inavyoonekana Lema ndiye ambaye alimpigia simu mheshimiwa huyu mkuu wa wilaya na kuanza kumhoji na kumuelekeza tuseme mambo kadha wa kadha, na inaonekana ni watu ambao wanajulikana kwa mujibu wa hayo mahojiano. Nakupa tu sehemu ya mahojiano hayo. Mwisho usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
DC Sabaya, sikiliza nikwambie my brother, na huwa nakwambia kwa sababu nakufahamu.
Ndio.
Na nakufahamu kwa sababu kuna wakati nilikuwa nakuambia kama brother yako na kama mtu nilikujua kwa karibu. Brother, sikiliza, haya maisha ukipewa miaka mingine 60 kwa umri ulionao hautaweza kula wala hautaweza kufanya kitu chochote, utakuwa ni mzee sana. Be nice. Yani acha kujipendekeza kwa kiwango cha kuumiza watu brother. There is a karma. One day you're gonna pay this. Hawa watu brother, nisikilize nikueleze.
Mbona lakini wewe Lema.
Sabani nisikilize basi. Sabani nisikilize. Nakupigia, nisikilize nikueleze. Nisikilize nikueleze. Sikiliza, wewe ni mtoto wa mjini, mimi ni mtoto wa mjini. Hakuna kitu utafanya Hai. Na especially kwenye community ya Wachaga. Kwa yoyote mimi nisijue. Labda kama hujui, yani hujui.
Ah, we nani Lema watakuambia we nani?
Nakwambia
Yaani hapo unataka
ya kucontrol bunduki na kucontrol polisi, zicontrol kwa hekima brother. I say there is a tomorrow. I can guarantee you kuna siku.
Kwa nini unaumia? Kwa sababu siasa inakuumiza maguta.
Wewe juzi umemtishia, juzi ulikuwa
Lema na kikundi chake wamekuja wamefanya mkutano wa ndani wakitaka kushawishi watu kuhusu serikali za mitaa na mambo yao ya chaguzi, na wamefanya mkutano huo saa 6, kuanzia saa 6 walianza saa 6 kamili kuelekea saa 6:40 ndio polisi walifika, na nia yao ilikuwa ni kuzunguka na kufika kuanza kuwashawishi watu kuhusu chaguzi za serikali za mitaa na siasa zingine. Kwa hiyo kwa sababu kulikuwa na utulivu na kuna vyama vingi ambavyo vinaendelea na uchaguzi wa serikali za mitaa, hatuwezi kukaa tukasubiri tukasikiliza kelele ya chama kimoja tu au watu wa aina moja wakiongea au wakiongelea watu wengine. Kwa kifupi, huyo mtu amekamatwa muda huo, na tungetaka tu kumuonyesha kwa kifupi kwamba hapa wilaya ya Hai sio salama kabisa kwa watu wahalifu wenye kufanya siasa za kihalifu za namna hiyo, ambapo watu hawatulii saa zote tunawaza siasa, wakati kiuhalisia watu wanatafuta maendeleo na kutatua shida za watu wao. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, ni kazi yangu ni kusimamia, na vyombo vya dola vimeingia kazini na kuhakikisha kwamba yuko mbaroni na hatua itakayofuata, kwa sababu hayo yalikuwa yanapelekea kuhatarisha usalama wa wilaya ya Hai na wananchi kuwaletea taharuki isiyokuwa na maana na msingi wote. Maana yake tutaangalia sheria inasemaje na hatua zingine za kisheria na zitafuata. Lema sio mbunge wa Hai. Lema hana nafasi yoyote kwenye hili jimbo la Hai, wala wananchi wa Hai hawajui Lema ni kama ni kiongozi wao. Yeye anakutana na viongozi wenzake wa Chadema hapa. Yeye amepanga kukutana na viongozi wa Chadema na kutembelea kwenye kata zingine kwa taarifa za uhakika. Na ndio maana hata polisi walipofika pale, yeye kwa kujua alichokuwa anakipanga hakujisalimisha.
Maanake aliruka ukuta wa upande wa nyuma akakimbia na gari yake ikatelekezwa pale, wakamkamata baada ya muda. Sasa ingekuwa mwenyewe kama anajua anachokifanya sio sahihi, alikuwa hana sababu ya kukimbia. Sasa anachokuja kuzungumza huko ili waende kuongea na wananchi ni kitu gani? Kwa sababu yeye angeenda kuongea na wananchi wa Arusha kuhusu kero za wananchi wao, matatizo yao na namna ya kuwaondolea ukali wa maisha. Lakini hatuwezi kula siasa, hatuwezi kuzungumza usiku na mchana, kila siku tunazungumzia siasa, siasa, siasa. Wananchi hawatakula siasa hawa. That is total nonsense. Tuna entertain vitu vya ovyo katika nchi hii. Ndio maana tunasema tunamfundisha kwa vitendo kwamba walimchagua ili akatatue shida zao, na shida zao haziko Hai, ziko Arusha. Waende kuhangaika na shida za wananchi huko Arusha.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.